Uongezeke Yesu, mimi nipungue na wewe uongezeke. Kwenye hatua zangu Bwana, na wewe uongezeke, na kwenye kazi yangu na wewe uongezeke, na kwenye familia yangu Bwana wangu, na wewe uongezeke, katika eneo la maisha yangu Bwana wangu, na wewe uongezeke, mimi nipungue.
Nipungue.
Bwana wangu,
Wewe uongezeke.
Ongeza sauti yako, mimi nipungue.
Mimi nipungue. Wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana, mimi nipungue.
Mimi nipungue.
Na wewe
uongezeke.
Bado ongeza sauti yako tena.
Mimi nipungue. Wewe uongezeke.
Ongeza sauti, ongeza sauti tena. Mimi
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue.
Nipungue. Wewe uongezeke.
Uongezeke, uongezeke, uongezeke.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, mchana wa leo tunakiri ya kwamba sisi tupungue, wewe uongezeke sana. Tusionekane sisi, ukaonekane wewe ndani yetu, Mfalme mwema. Ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo, umetupa neema na rehema kupata kibali cha kuwepo hemani mwako. Sifa na utukufu na heshima narudisha kwako Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kuwa Roho yako Mtakatifu yupo ametamalaki mahali hapa. Tumeuona mkono wako, hujatuacha wala hujatupungukia Bwana. Hakika wewe ni Mungu mkuu, Mungu ambaye hauna upendeleo, ni Mungu wa wote wenye mwili. Baba, pokea sifa za mioyo yetu mchana wa leo. Unastahili wewe peke yako Bwana, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Umejaa nguvu, umejaa uweza, umejaa mamlaka. E Bwana, pokea sifa za mioyo yetu, maana ulinganishwi na kitu chochote mbinguni wala duniani chini. Wewe ni Mungu mkuu, ketie mahali palipotukuka sana. Asante kwa neema yako uliachilia kwetu Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekwisha kufika imani mwako. Asante pia kwa ajili ya wale walioko njiani Mfalme. Asante kwa ajili wale walioko mbali na mkoa wa Kilimanjaro, Mungu wetu, mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ninakushukuru kwa ajili yao, maana wako tayari kulisikiliza neno lako Mfalme. Usimpite hata mmoja, Baba yetu wa mbinguni. Asante hata kwa ajili ya wageni waliofika katika hema lili mchana wa leo, ukamhudumie kila mmoja Bwana, asiwepo wa kurudi kama alivyokuja Bwana wa mabwana, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu usiyebadilika, ni Mungu wa juzi, jana na leo na hata milele. Usituache Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Tunapoenda kumwalika Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha neno lako, nasi tunanyamaza kimya Bwana, tukaisikilize sauti yako Mfalme mwema. Naomba fungua ufahamu wetu uelewe maandiko yako, fungua masikio yetu ya ndani asikie sauti yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naenda kinyume.
Kinyume na kila roho ya mpinga Kristo, roho ambayo ni kinyume na mapenzi yako mahali hapa, tunatiisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mtumwa wako ninajidhili kwako Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke, nikauone wema wako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anakupenda mchana huu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa ili akuponye maisha yako ya rohoni na mwilini. Fungua moyo wako, pandisha imani yako, Mungu anaenda kukuonekania. Haleluya. Haleluya. Basi mimi nawakaribisha wote kwenye hema la Bwana, hata wale ambao hawajawahi kufika mahali hapa ni wageni, Mungu anawapenda. Haleluya. Haleluya. Basi neno la leo kutokana na mafunuo ambayo yalikuwepo wiki nzima, mafunuo yanasema kwamba ukiri ulioko kwenye maneno. Ukiri ulioko kwenye maneno. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Maneno yetu yanaumba, maneno yetu yanaua, maneno yetu yanabariki, maneno yetu yanalaani. Lakini uko ukiri ambao utatupa ushindi. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi mlango wa 39. Zaburi mlango wa 39 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Ukiri ulioko kwenye maneno. Huyu ni Daudi. Daudi alifika mahali akajitambua ya kwamba kwa maneno yangu nilisababisha hata nikapitia mateso haya. Ndio maana anasema na alisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anajua kabisa anataka atunze njia zake. Ukizitunza njia zako hautakosa kwa ulimi wako, maana utakuwa unatunza njia yako unayoiendea. Alafu maneno yako kama unaenda kwenye njia nzuri hautanena mabaya. Haleluya. Ndio maana Zaburi ya kwanza akasema heri wale ambao hawaendi katika baraza la wasio haki. Kwa hiyo hapa anaendelea kusema Daudi ya kwamba na mimi nitazitunza njia zangu, maana yamkini katika ninayoyapitia nimeenda njia isiyonyooka, ndio maana ulimi wangu umemkosea Bwana, ndio maana ulimi wangu umenena maneno mabaya, nikateseka, nikapitia haya ninayoyapitia. Haleluya. Kwa hiyo alitambua kwa maneno ya kinywa chake mateso anayoyapitia ni yeye amefungua malango. Amefungua malango ya mateso kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Ndio maana anasema peke yangu sitaweza kuutunza ulimi wangu. Anasema pale chini nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Anamwomba Mungu kwamba nipe kunyamazisha mdomo wangu, nipe kutamka maneno ambayo yanafaa. Yesu, kuanzia sasa nipe kuweka ukimya kwenye ulimi wangu, ni yanene yanayofaa. Ndio maana mahali pengine nasema kwamba naomba Bwana, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumwombe Mungu tuweze kutunza ndimi zetu au vinywa vyetu. Akasema maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu, yuko ambaye amesimama mbele yako, mtu mbaya anasikilizia unatamka nini, unakiri nini, kinywa chako kinataka kukiri nini. Yuko ambaye adui na mtesi anasikilizia neno unalolitamka la kushindwa au la kukata tamaa. Anasema nisaidie Mungu niweke lijamu kwenye mdomo wangu, maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Haleluya, haleluya. Tumuombe Mungu wetu aweke lijamu kwenye vinywa vyetu. Vinywa vyetu vinakiri maneno maovu. Kinywa vyetu vinakiri maneno ambayo hayafai. Kwa hiyo kuanzia leo Roho Mtakatifu anasema nasi mchana wa leo, vinywa vyetu viwekewe lijamu. Tutamke maneno yanayofaa, tutamke maneno ya ushindi, tutamke maneno ya baraka. Haleluya, haleluya. Basi naomba tena tufungue Zaburi, samahani, Mithali, kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 18 21. Kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 21, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti pia yako kwenye ulimi. Mauti yanakuwa kwenye ulimi. Maana amesema mauti na uzima. Kwa hiyo mauti yanakuwa kwenye ulimi. Mauti ya kwenye ulimi kuna mateso, kuna magonjwa, kuna huzuni, kuna maumivu. Hayo ni matunda ya mauti. Kwenye mauti hakuna furaha. Kwenye mauti hakuna amani. Kwa sababu unapotamka mauti, mauti ni mtu aliyelala au ni kitu ambacho hakiinuki. Umefungua biashara yako haisongi mbele, haitembei. Ni kwamba umeshaitamkia mauti kwamba hii biashara nayo sijui kama itasonga mbele. Tayari umetamka kwa kinywa chako haitasonga mbele, maana umeambiwa mauti yako kwenye ulimi. Haleluya tu wa Mungu. Mateso unayojitamkia, mimi ni wa kushindwa tu, mimi sitapona tena, mimi sitaweza kufanya tena hiyo biashara, na achana nayo. Tayari umetamkia mauti. Kwa hiyo mauti hayo yako kwenye mateso, yako kwenye maumivu, lakini mchana wa leo hatutayatamka tena mauti kwa jina la Yesu. Mauti na uzima. Kwenye uzima kuna afya, kuna baraka, kuna neema. Bwana amesema mauti na uzima. Haleluya. Kwa hiyo kwenye uzima kuna baraka, kwenye uzima kuna afya. Mimi ninasema kwamba lazima nitapona, lazima niwe na afya. Utakuwa na afya na utapona kwa jina la Yesu. Kazi yangu nitamuona Bwana. Lazima leo nitakwenda kuuza, hata kama nimefungua hii biashara ya shilingi 300,000, naamini kesho kutwa nitakuwa na 1,000,000, biashara yangu itakuwa. Tunatamka baraka kwenye biashara zetu. Haleluya. Kwenye uzima kuna baraka, kuna afya, kuna neema inayotembea. Kwa sababu unapomkiri Bwana kwamba Yesu na hili analiweza, neema ya Yesu inaingilia kati. Unaweza, unasonga mbele, unahubiri tena, unafanya kazi ya Bwana tena. Pokea ukiri wa neema kwa jina la Yesu. Penda kutamka uzima, watu wa Mungu. Penda kutamka uzima. Haleluya. Kwa nalo litamka kwenye mdomo wako ndilo litakwenda kufanyika mbele yako. Daudi akasema ya kwamba Ninaona adui amesimama mbele yangu. Ni nini? Ulioyatamka yanakusubiri mabaya. Kuna wengi tunajitamkia maneno, hasa hata sisi wamama wakati wa ujauzito, unapojifungua, kabla hujajifungua unatamka maneno mengi. Mungu kinisaidia nikitoka hapa, Mungu kinisaidia nikijifungua mtoto wa kiume au ni wa kike, nitalifanya hivi, nitakutolea shukrani. Mungu huyu atakuwa ni mtumishi wako, Mungu huyu atakuwa. Unatamka maneno mengi kwa kinywa chako, lakini baadaye huyatimizi. Haleluya! Kwa hiyo tuchunge midomo yetu, tumwambie Bwana, weka lijamu. Sema nikijifungua nitamshukuru Mungu, na ushukuru kweli. Haleluya. Acha kusema mtoto naza sijui ni wa namna gani, mtoto ananisumbua huku tumboni, sijui ni kilema, ukizaa kilema ni maneno ya kinywa chako yamezaa matunda. Lakini kuanzia leo tumuombe Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumuombe Mungu wetu ili tutamke maneno ya uzima kwenye maisha yetu. Haleluya. Naomba tena tuende kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 12, nitasoma mstari wa 37. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Naomba nirudie 37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno ya kinywa chako wewe mwenyewe unayoyatamka, yawe ni ya ushindi au ni ya kushindwa, unaambiwa kwa maneno yako utahesabiwa haki. Umetamka mema, utahesabiwa haki. Umetamka ya uzima, utapata uzima. Haleluya. Haleluya. Umetamka ukasema leo nikifika pale kwenye hema au kwenye huduma lazima nimuone Bwana. Utamuona Bwana kwa maneno yako uliyotamka mwenyewe. Ukasema leo lazima nirudi na uzima kwa sababu Mungu yupo na anaweza ili tatizo langu. Utarudi na uzima na tatizo utaliacha hapa kwa jina la Yesu. Ukitamka kwamba ninakwenda tu, mimi hata nione mtumishi hata asiponiona, mimi nimeshazoea magonjwa, nimeshazoea madeni, nimeshazoea huzuni. Hayo utahukumiwa nao, ni hayo hayo utayapokea mahali hapa. Lakini ukitoka nyumbani kwa ushindi ukasema nikifika hapa huu ugonjwa sintarudi nao, yuko Yesu, yuko mahali pale, ninakwenda kupokea uzima, utapokea kwa jina la Yesu. Hayo maneno uliyojitamkia wewe ndio atakayo kuhukumu, ndio atakayo kuponya, ndio atakayo kufungua, ndio atakayo kupa uzima. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Kwa lazima tukubali ya kwamba tutie maneno ya Kristo ndani yetu ambayo ni ya haki, tena ni ya uzima. Amina. Na lazima tukubaliane na neno la Yesu Kristo ya kwamba ni la kweli, na pia tuyashike hayo maneno yake aliyotamka mwenyewe. Ametamka kuna miujiza, yeye mwenyewe alitenda miujiza. Akasema mkiniamini mimi mtafanya zaidi ya yale niyafanyayo. Haleluya. Kwa hiyo unapoyaona yanayotendeka, amini ni neno la Kristo. Amini maneno ya Yesu ya kwamba ni ya kweli. Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo usije ukahukumiwa kwayo, maana amekupa mwenyewe. Chagua uzima au mauti. Neno lake limekupa. Kwa hiyo ukichagua uzima lazima utapata uzima. Amina. Amina tu wa Mungu. Naomba twende tena kwenye Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 141. Zaburi 141, mstari ule wa 3. Zaburi 141 mstari wa 3, nasoma kwa msaada wa Bwana. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Daudi anaomba, anamuomba Bwana, weka mlinzi kinywani pangu. Ameona kwenye midomo yake hakuna ulinzi. Tunaropoka tu, unaongea tu bila kutathmini lile neno unaloliongea linazaa matunda gani. Maana amesema utakula matunda kwa mema yako na maneno yako unayoyatamka. Hapa Daudi anaomba Mungu, yamkini nayatamka mimi, natamkia watoto wangu, natamkia huduma yangu, natamkia biashara yangu, au natamkia kazi yangu, yale maneno nayoyatamka bila ulinzi wa midomo yangu. Ndio maana ninapita mahali pagumu, ndio maana tunapitishwa mahali pagumu yako maneno. Ndio maana tulikuwa wiki zilizopita tukafuta maneno yaliyotamkwa na waliotutangulia, yaliyotamkwa na mababa zetu. Yale maneno tusiyoyafuta yanaandamana pamoja na sisi. Daudi akasema tunaropoka, tunaongea tu. Sijafundisha mambo ya nadhiri hapa. Kuna siku tutafundishana mambo ya nadhiri. Haya ni maneno ya kinywa. Ukiri tunaokiri kwa maneno yetu. Tunakiri nini? Tunakiri kushindwa au tunakiri kusonga mbele? Haleluya. Daudi akasema maneno hayo tamka, Baba, ninaomba uweke mlinzi kwenye kinywa changu. Hebu mchana wa leo watu wa Mungu tujifunze kama Daudi, tuombe ulinzi katika vinywa vyetu. Tumeachia vinywa vyetu wazi tu bila kumsihi Roho Mtakatifu, nisaidie neno nalolitamka ni la kujenga au ni la kubomoa, ni la kulaani au ni la kubariki watoto au kubariki kazi yangu au kubariki familia yangu. Tunatamka maneno gani? Tusiropoke ovyo watu wa Mungu. Tusikiri maneno ambayo yasiyofaa. Tuombe Bwana aweke mlinzi kwenye vinywa vyetu. Yuko Roho Mtakatifu atakufundisha tamka neno fulani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia Bwana, naomba uweke mlinzi kwenye kinywa changu. Na tena akasema mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Huyo mlinzi awe mngojezi kwenye midomo yangu. Akamate midomo yangu. Ninapolitamka Bwana, nitamke lililo jema, nitamke neno la ushindi, nikatamke neno la baraka, nikajamtamkie ushindi kwenye maisha yangu, nitamkie ushindi kwenye huduma yangu. Weka mlango kwenye midomo yangu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema adui anaweza kukutenga, kukutega. Tunanaswa kwa maneno ya vinywa vyetu. Hata kwenye kitabu cha Mithali pale 6:2 anasema kwamba maneno ya kinywa chako yanakutega wewe. Unategwa kwa maneno ya kinywa chako. Sio mchawi wala mganga, sio mizimu wala adui, ni wewe mwenyewe unategwa kwa maneno ya kinywa chako. Ulitamka nini? Na bado unasema kwamba ninateseka. Umetamkia watoto maneno mabaya, yale maneno yanakutega. Unasema watoto wangu wamekuwa hivi, wamekuwa walevi, wamekuwa wazinzi, hawana kazi, hawezi kusoma. Uliwatamkia nini? Yale maneno yanasimama. Yuko mshtaki anayesimamisha hati ya mashtaka, anasema alitamka maneno yake hivi. Haleluya tu wa Mungu. Tunategwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Adui anapitia maneno uliyoyatamka, hujayafuta. Ulijitamkia nini? Kwenye maisha yako umetamka nini? Au umetamkiwa nini? Mithali akasema tunategwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Tumuombe Mungu wetu, Roho Mtakatifu atukumbushe hilo nalolipitia. Je, ulishawahi kutamka neno gani?
Ulijitamkia nini wakati unafungua ile biashara yako? Ulijitamkia nini hata wakati unaokoka, unamkiri Yesu Kristo ya kwamba Bwana, kuanzia leo nimekuja kwako, nitakutumikia. Leo hautumiki, unapita mahali pagumu, unasema simuoni Mungu, sijaona biashara ikisonga mbele, sijaona huduma yangu. Ulitamka nini na umeacha? Umejitamkia maneno gani? Maana ni rahisi kuinua mikono na kusema kwamba Yesu nisamee, sintarudi nyuma, nimeweka shahidi, nimeinua mikono yangu juu ya kwamba nitakutumikia Bwana. Kuanzia umeanza kukiri hilo neno, umemtumikiaje Bwana? Maneno yamesimama, yamekutega tayari. Alitamka neno fulani kwenye maisha yake, alitamka nini? Kwa hiyo unategwa kwa maneno ya kinywa chako. Sio kasema nimelogwa. Tafakari ndani ya moyo wako, umwambie Bwana, naomba Roho Mtakatifu anikumbushe nimetamka nini katika ile teso nalolipitia, au watoto wangu wanapita mahali pagumu, nilitamka nini? Haleluya tu wa Mungu. Kwa hiyo Daudi yeye akamwambia Mungu, niweke mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Aweke mlinzi, aweke mngojezi atakayechuja yale maneno anayoyaongea, akumbushwe na Roho Mtakatifu ya kwamba hili nilolitamka halifai. Haleluya, haleluya. Naomba basi tumalizie na Mithali tena pale, Mithali kitabu cha Mithali mlango wa 12, mlango wa 12 nitasoma mstari wa 14. Kitabu cha Mithali mlango wa 12 mstari wa 14, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Utashiba mema kwa maneno ya kinywa chako. Kumbe maneno yanaweza katupa sisi kushiba. Kwa nini? Umejitamkia baraka. Nimelima mahali hapa, lazima nivune kwa jina la Yesu Kristo. Utashiba. Maneno yako ndio alitamka ushinda kwamba nitavuna. Nimefungua biashara hii, ni lazima niuze na nipate faida kwa jina la Yesu Kristo. Maneno uliyotamka lazima utayashiba. Utashiba kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Umetamkia watoto wako baraka, wataleta kwa maneno ya baraka uliyowatamkia, utakula, utashiba. Haleluya. Ni neno la Mungu limesema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Mema ni yapi? Yale tuliyoahidiwa na Bwana, yale Mungu aliyotuahidi kutupa sisi. Ni sisi tuinue vinywa vyetu mwambie Bwana, umeniahidi kuniponya, natamani uniponye Yesu. Umeahidi kunibariki mashambani, bariki mashamba yangu. Umeahidi kunibariki mjini, bariki kazi za mikono yangu mjini. Haleluya, haleluya. Nenda na baraka za Bwana ukikiri mema, usikiri mabaya. Usimtamkie mtu neno ovu. Neno la laana lifutike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwombe Mungu atulinde vinywa vyetu, aweke mlinzi kwenye vinywa vyetu, kwenye midomo, kwenye milango ya midomo yetu tuwekewe mlinzi pia. Haleluya. Maana amesema tutashiba kwa mema tunayotamka kwenye midomo yetu. Akasema na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Utarudishiwa matendo ya mikono yako. Mikono yako ilikamata ikafanya kazi. Mikono yako ililima. Mikono yako ilihubiri, ikakamata Biblia ikasoma. Anasema katika hayo yote matendo uliyofanya kwa mikono yako, unaenda kurudishiwa mema. Unaenda kurudishiwa kwa mikono yako. Haleluya. Mikono yako haitapoteza tena.
Unapokiri mema, unapojitamkia mema, amesema vinaenda kurudishwa kwa matendo. Mikono yako ilitenda, mikono yako ilifanya, mikono yako ilishika, mikono yako ilipata faida, lakini baadaye kwa maneno ya vinywa vyetu tukaharibu. Ukimwambia Mungu, leo yatosha Bwana, niliyoyakiri na yafuta kwa damu ya Yesu, mikono hii itarudisha matendo yote, nitashiba mema ya nchi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumwombe Mungu wetu katika vinywa vyetu tukakiri mema ya Bwana. Haleluya. Kiri mema ya kushinda. Kiri ushindi kwa Bwana. La zaidi ya yote, mwambie Bwana, weka mlinzi kinywani mwangu. Yuko mlinzi awezaye kulinda vinywa vyetu. Yuko mlinzi asimamaye kwenye malango ya midomo yetu, atakaye kusaidia. Umeamka asubuhi na mapema, mwambie Baba, naomba kibali kwako. Naomba kibali. Maneno nitakayoyatamka leo yawe ni mema, yawe ni ya baraka, yasiwe ni ya laana, yasiwe ni maovu, yasiwe ni ya uongo. Bwana, weka mlinzi kinywani mwangu. Jitamkie baraka, jitamkie ushindi, jitamkie mema ya Bwana. Tamka mema tu, utakula mema, utashibishwa. Haleluya. Jifunze kutamkia familia yako baraka, hata kama wamekosa. Utakapoinua neno ovu, lile lile linakutega. Lile unalotamka ovu asubuhi na mapema linakutega. Haijalishi ni kwako au ni kwa watoto, ni kwenye huduma yako au kazini kwako, unaloamka nalo kulitamka hilo linakutega. Umetamka nitakwenda kushinda leo, na utashinda kwa jina la Yesu. Ukijitamkia ndoa yako, ndoa yangu hata kama inapita mahali pagumu, Yesu, ninaamini ya kwamba nitashinda. Ninaamini tutakuwa na amani tena. Nitaamini mume wangu atapona. Ninaamini mke wangu atapona. Ninaamini watoto wangu watapona. Ninaamini biashara itapona. Tamka mema, utashiba. Utashiba maneno ya kinywa chako. Haleluya. Jifunze kuamka mapema asubuhi, mshukuru Mungu wako, alafu mwambie Mungu, weka mlinzi kwenye kinywa changu. Yuko adui anayekutega mbele. Ndio maana Daudi akasema ya kwamba yuko adui anayesimama mbele yangu. Kwa hiyo Mungu naomba, yani mwambie Mungu, tunapokwenda kwenye biashara tunakutana shetani amesimama. Unaenda kazini na hakuna amesimama. Ni vile tu apate neno utakalolitamka. Lakini ukamwambia Bwana, nipe kunyamaza Yesu. Nipe kunyamaza unitetee wewe. Nipe kunyamaza unipiganie wewe. Haleluya. Tujifunze kunyamaza. Ndio maana hata Yesu akawaambia wale wanafunzi wake akasema, hata mnapopelekwa mabarazani, hebu tulia, Roho Mtakatifu atakusaidia. Usipayuke payuke. Umekutana na mtesi amesimama kando yako, atakutukana tu ili utamke neno. Atakudharau, atakucheka. Maana Daudi akasema yuko adui asimamaye mbele yangu. Wako wanaosimama, unatoka nyumbani amesimama, anasubiri ufike pale kazini, anasubiri ufike pale kwenye biashara, anasubiri upite ile njia ili aongee neno tu, wewe utamke neno baya. Lakini wewe tayari umepewa silaha kusema, Bwana naomba uweke mlinzi kinywani mwangu. Haleluya. Naomba maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Yesu. Yesu atakusaidia. Haijalishi umeambiwa neno gani, usijibu ovyo. Yuko mlinzi alindaye kinywa. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nitajibuje? Nisaidie kujibu Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Yesu, ninatamani nisiliaibishe jina lako na mimi nimeokoka. Nisaidie, nisaidie, unisaidie kumjibu mtu huyu. Atakupa neno la hekima na maarifa. Haleluya. Haleluya. Nina mfano wa dada mmoja ambaye wameolewa wawili. Anakuja mke mwenzake, wamekaa wanapiga story. Mume analeta vitu kwa mke mkubwa, Mke mkuu anamwambia, kwa nini hujamletea na huyu mdogo? Akamwambia, kwa sababu wewe tumeishi miaka mingi na ninakujua na ulivyo, umenisitiri. Hata nilipooa mwanamke wa pili bado hukuwa na ubaya wowote, nimeanza kukuletea wewe. Akamwambia, hapana, hapana, naomba kama umeshampenda ukamuoa, gawa hivi vitu katikati, au mpe yeye kwanza. Haleluya! Unatafuta tu neno la hekima, sio unaanza kutukana. Nilikwambia ukalete, nimekwambia wewe wa pili, nimekwambia ufanye hivi. Hapana. Mwambie Bwana aweke mngojezi kwenye kinywa chako, aweke mlinzi, atakupa hekima ya kuongoza ili kushinda kesi. Unafikiri hata yule pili alijifikiriaje? Aliona kwamba huyu ana hekima. Mume alimshukuru kwamba una hekima. Mwingine angeniambia toka naye nenda nje kamnunulie vya kwake. Sasa amenikuta mimi, amefanya hivi. Sio akina sisi, lakini kuna wengine. Sisi tunauaga mwanamke mmoja, mume mmoja. Si ndio eh? Kuna wanaoruhusiwa wawili, watatu, wanne, watano. Amina, watu wa Mungu. Nimetoa huo mfano kwa sababu niliuona. Nikasema hakika kuna watu wenye hekima. Amekuja na koroma mume wako. Mwambie Yesu nisaidie. Unajua tunaharibu pale ambapo tunabishana. Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Wewe hutaki kushuka, yule hataki kushuka. Lakini ukimwambia Yesu, nipe kunyamaza. Haleluya. Mama mkwe wangu alikuwa ananiambiaga, jaza maji huko mdomoni. Kwani ukiwa umejaza maji utaweza kuongea? Jaza maji kwenye mdomo wako. Ufunge huo mdomo umejaze maji. Aongea akichoka ndio uende ukateme useme asante Yesu. Lazima utashinda. Huyo bebe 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 bebe. Hapana. Daudi aliona hayo ndio yanampitisha kwenye mateso. Leo ukitukana, akija kesho amelewa hivyo hivyo. Ukiendelea kutukana, lakini ukimwambia Baba, usiongee maneno ya mbele za watoto, hata majirani zetu wanatusikia. Naomba hata sasa hivi kuna wanawake wako juu kuliko wanaume. Wanaume jidhilini tu, shuka tu, Mungu atakupigania. Haleluya. Mwambie hapana, mke wangu, ndoa yetu haikuwa hivi, ni adui ameingilia. Najua Bwana ataiponya tu. Haleluya. Ukiri wa maneno ya kinywa chako utaponya ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utakiri, watakucheka, biashara yako imeshuka, tunaona unaenda kwenye maombi kila siku, mbona biashara yako haipandi? Sema Yesu ni jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Yesu hajawahi kushindwa. Naamini leo atanipa, nitapanua hema. Haleluya. Yamkini Yesu hataki ufanye hapo padogo, anataka kupanulie hema. Uuze duka kubwa kubwa, uwe na supermarket. Haleluya. Mkiri Yesu kwamba anaweza. Hata hilo lilo nalo Yesu analiweza. Ni ukiri wa maneno ya kinywa chako. Je, unakiri nini? Unakiri kushindwa? Unakiri laana? Unakiri maneno maovu? Amesema hayo ni mateso na mauti. Lakini ukikiri uzima, kuna neema tena, kuna uponyaji tena, kuna uzima tena, kuna afya tena, maana Yesu wetu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Haleluya. Haleluya. Naomba tufunge macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme mwema, Mungu mkuu, Mungu ishie milele, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Baba, nimelisikia, umenipa kulielewa. Ni kweli kwa maneno ya vinywa vyetu tumekosa. Ukiri tunao ukiri kwa maneno ya vinywa vyetu tumekosa mbele zako. Ndio maana tunapita mahali pagumu. Leo Daudi akatufundisha akasema ya kwamba anaomba Baba ulinde mdomo wake, uweke mlinzi kinywani mwake. Alitambua analolipitia, amekosea. Nasi wana Mlima Moria mchana wa leo na wale walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, mikoa yote ya Tanzania, ambao wanaenda kufungua hii channel ya Gidion Online TV, wakienda kukutana na neno hili Bwana, naomba ukaachilie rehema na msamaha kwa maneno waliojikiria wenyewe, wakakiri kwa watoto wao. E Mungu, hata kwenye biashara zao na kazi zao, naomba Mungu achilia rehema, achilia msamaha Bwana, hata yale tuliyotamkiwa.
Ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila neno ovu tulilotamkiwa la kushindwa, la mauti, la magonjwa, la maumivu, na alifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Samehe Baba, samehe waliotutamkia mabaya, samehe sisi wenyewe tuliojitamkia Bwana, nasi tuliotamkia wengine. Ninatubu mbele zako mchana wa leo, ili tukauone wema wako Bwana. Midomo yetu Bwana ikapate kunena mema, kwa sababu umesema maneno yetu yatakwenda kutushibisha. Mikono yetu Bwana tutakwenda kula mema ya matendo yake. Yesu, ninaomba usituache mchana wa leo, usimpite hata mmoja Bwana. Naomba uzima ambao una baraka, ambao una afya, ambao una neema tele katika maisha yetu mchana huu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kusema na maisha yetu. Roho Mtakatifu mwema, pokea sifa na utukufu na heshima na adhama na ibada, matukuzo yote ni ya kwako wewe, nami mtumwa wako ninarudisha sifa kwako, maana umenitumia kama ulivyotaka wewe mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amina. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amen. Amina. Neno la Mungu ni taa, nuru na mwanga katika maisha yetu. Amina. Na tumelisikia neno kwamba ukiri katika maneno yetu, tuangalie maneno tunayotamka yawe ni mazuri na ya kumtukuza Mungu. Amina. Basi watu wa Mungu, ongereni sana nyie ambaye Mungu amewabariki kufika hemani mwake mapema na kusikiliza neno la Mungu, mbarikiwe sana zaidi na zaidi. Pia tumwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Amina. Ninapenda niwakaribishe wale wote ambao Mungu amewatendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni tuje tumshuhudie Mungu. Ninajua yapo mengi Mungu ameyatenda kwako jana, leo, hata juzi. Basi ninapenda niukaribishe kwa wepesi tuje tumshuhudie ni nini Mungu alichokitendea. Yupo aliyekuja kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anatamani kupandisha kiwango chake cha imani kupitia shuhuda yako. Ninapenda niwakaribishe, ninapenda nikaribishe wababa watatu na wamama watatu siku ya leo. Amina. Wakina baba tupo? Wakina baba tupunge mkono namna hii. Wakina baba siwaoni jamani, kwani kanisa limetawaliwa na kina mama? Hapana. Wakina baba, hebu pungeni mkono namna hii jamani. Wakina baba mpo? Basi ninaomba mbaba mmoja aje awakilishe wa baba wote. Amina. Karibu we baba uliyekaa hapo. Wapo wa baba na waona, msipende ukiona mwenzako hajainuka basi we baba jitie moyo, njoo mbele. Haleluya. Wa baba na wasubiria. Karibu, tuambie majina yako, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Adelaida, natoka Kilimahewa.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu sana, Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anatenda maajabu.
Amen.
Siku ya jana ameniokoa na ajali kubwa mno ya moto wa umeme.
Amina.
Namshukuru Mungu maana ni malaika walifanya. Isingekuwa hivyo saa hizi ningekuwa naongea lugha nyingine.
Amina.
Kwa hiyo napenda kumshukuru sana kwa neema yake. Tunapoambiwa hapa nenda na malaika walinzi, tusikimbie hasa jioni mama mtumishi anapotoa baraka za mwisho. Watu wengine huwa wanakimbia na mabegi haraka haraka nje.
Amina. Amina.
Lakini zile baraka zinafanya kazi sana.
Amina.
Malaika wa mahali hapa tunaondoka nao. Tuzingatie maombi, tumalize ibada.
Amina, asante sana.
Nina sadaka yangu ya shukrani nitamtolea Mungu jioni.
Asante sana mama.
Naomba mnisindikize.
Asante mama, ajali za moto ziko nyingi. Hebu tuambie hiyo Mungu aliyokutendea ilikuwaje?
Ajali hiyo imetokea hivi.
Amina.
Ni mti wangu ambao nilimweka mtu au kate.
Amina.
Cha ajabu ule mti uliruka ukarukia kwa jirani, ukarukia kwenye umeme.
Amina. Amina.
Ukakata waya, ukavunja na ile nguzo ya kushikilia umeme.
Amina.
Namshukuru Mungu haukuweza kuleta madhara yoyote.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Hapo tulimtafuta fundi tu wa umeme akaja akarekebisha, Pasipo madhara yaliyotokea.
Amina.
Maana isingalikuwa hivyo nyumba ile ingewaka.
Amina.
Amina.
Amina, asante sana mama. Ukanyaga madhabahu ya Mlima Moria, amini uli damu ya Yesu unatembea na wewe kila sehemu. Amina. Usiogope wala usifadhaike. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Karen, nimetokea magereza.
Amina.
Kipekee na kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana ni mengi ametenda katika maisha yangu.
Amen.
Kuanzia form 1 mpaka form 4 ilikuwa nikifika kipindi cha mitihani naumwa, lakini nikamwambia Mungu wa Mlima Moria anisaidie katika mtihani wangu wa form 4.
Amen.
Namshukuru Mungu nimefaulu tena kwa ufaulu wa juu sana ambao sikutegemea.
Mina, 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 mina.
Sifa na utukufu narudisha kwa Mungu, maana kwa akili zangu mwenyewe nisingeweza. Namshukuru Mungu sana. Napenda kuwatia moyo wanafunzi wenzangu mnaosoma, msikate tamaa, muamini Mungu, maana Mungu ndio jawabu la kila jambo unalomuomba. Usisikilize watu wanasema nini juu yako.
Amen.
Amina.
Asante sana. Asante sana. Kama tunakumbuka mwaka jana tuliomba kwa ajili ya watoto wa form 2 darasa la 7 form 4. Amina. Basi maombi tuliyaomba ndo matokeo Mungu anayarejesha siku ya leo katika madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Basi hizo kelele, hebu ongeza kelele kwa nguvu kabisa Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Amini na wewe mtoto wako atasimama hapa kushuhudia kwa kishindo. Amina. Tulimwambia Mungu watoto wetu watakuwa vichwa sio mkia na watashuhudia. Huyo ameshuhudia na watakuja wengine tena wa madhabahu ya Mlima Moria walioshinda kwa kishindo. Amina. Basi Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukutetea katika masomo yako yanayoendelea. Amina. Sifa na utukufu zimrudie Mungu. Karibu, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini? Wa baba, ongeza makofi tena na vigelegele. Yupo hapa amewakilisha wa baba. Amina. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Richard Munishi, natokea Kibosho.
Amina.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa maana nimemuona kila itwapo leo.
Amen. Amina.
Kwenye hii madhabahu nilifika tangu 2018.
Amen.
Ndio nilifika mahali hapa.
Amina.
Wakati ninafika hapa nilikuwa na changamoto ya watoto kunisumbua kuumwa mara kwa mara sana.
Amen.
Na wakienda shule huwa ni kulala tu usingizi.
Amina.
Lakini tangu nimefika hapa nimemuona Mungu kwa viwango vya juu.
Amen.
Watoto hawajawahi kuumwa tena, ni wazima kabisa. Na ile hali ya usingizi shuleni imetoweka.
Amen. Amina.
Kwa hiyo nimemuona Mungu kwa viwango vya juu sana.
Ongeza tena makofi mazuri kwa ajili ya Kristo. Amina.
Jambo la pili, jana nilikuwa nimetokea huko mjini huko.
Amina.
Tulikuwa tupata ajali mbaya sana hapo Piksini hapo. Ilikuwa ni bajaji ambapo tulikuwa tumepanda sisi.
Amina.
Pamoja na gari ndogo aina ya Corolla ilikuwa imetokea upande wa juu.
Amen.
Wakati ikiwa inaingia kwenye hii babu Piksini hapo, yule jamaa alikuwa ana overtake vibaya huyo wa bajaji. Sasa ulikuwa na gari nyingine inakuja tena mbele. Lakini Mungu wa mahali hapa alisimama, hakuna ajali iliyotokea.
Amen.
Cha ajabu jana tena pale pale nikakuta ajali imetokea pale, bajaji na gari tena uso kwa uso.
Amina.
Sijajua kama yule kijana amepona. Ina maana ile ajali ilikuwa inatafuta sisi Lakini Mungu aliepusha ile ajali, na kila siku ni mtu wa barabarani, hata siku moja Mungu hajawahi kuruhusu mabaya aina yoyote yale.
kabisa.
Kwa hiyo nimemuona Mungu kwa viwango vya juu sana.
Ongeza tena makofi. Amina, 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 amina. Hebu tupe ujumbe siku ya leo, unatuambia nini Mungu alivyotenda kwako?
Mimi nawaambia tu watu wa Mungu, ukimtumainia Mungu, Mungu huwa anajibu.
Amina.
Vile vile Mungu huwa anaachilia ulinzi.
Kabisa.
Wakati unatoka nyumbani, hebu mkabidhi Mungu njia zako na safari zako.
Amina.
Hakika atakupeleka na atakurudisha salama.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Mkabidhi Mungu njia zako. Amina. Mwambie Mungu, wewe unajua nitokako na niendako. Amina. Basi Baba Mungu akubariki sana. Amini, ulinzi wa damu ya Yesu utaendelea wewe.
Mpaka mwaka huu wote uishi. Amina.
Asante sana.
Na watoto wako Mungu atazidi kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen. Tuambie nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Tunaona umembeba mtoto ni wa madhabahu ya Mlima Moria. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sababu ya kumshukuru Mungu kupitia mtoto wangu.
Amina.
Tarehe 26 saa 4 usiku mtoto wangu alianza kubadilika ghafla. Mtoto wangu alianza kubadilika ghafla, mtoto ni kutapika, anatapika matapishi ya njano, mtoto ni kulegea, anatapika matapishi ya mapovu mapovu. Nikaanza kupiga simu kwa ndugu, kwa mama wakwe, naambia mtoto mbona amebadilika, amekuwa hivi. Naambiwa mtoto huyo hana shida yoyote. Nikampigia mama mkubwa, mama mkubwa akaniambia mpeleke mtoto hospitali. Mtoto nikampeleka hospitali, mtoto akampima, mtoto hana ugonjwa wote.
Amina.
Wakasema labda mtoto tumpime sukari. Wakampima sukari, mtoto akakuta sukari ana sukari 6, iko 6.3. Wakasema inabidi mtoto atundukiwe dripu. Wakamtundikia hadi asubuhi ilipofika mtoto sukari iko sawa.
Amina.
Lakini pale pale mtoto akawa mtoto anabadilika. Yaani ndani ya dakika 5 mtoto anabadilika, pale pale unakuta mtoto hali yake inakaa sawa, pale pale hali yake nani ana change sekunde yani.
Amina.
Kuna mtumishi akaja pale, alipokuja pale akaniambia, dada wewe ni mtu wapi? Nikamwambia mimi Mchaga wa Rombo. Wakaniambia hebu muombe Mungu, mlilie Mungu huyo mtoto wako, mwambie Mungu nataka mtoto wangu.
Amina.
Tukaanza kuomba na yule mtumishi pale, tukaomba naye, tukaomba naye. Daktari akaja tena kumpima mtoto, kuangalia mtoto ana ugonjwa wote. Mtoto ukiangalia ukiweka mkono hivi mtoto anaenda hivi. Yaani mtoto amelegea afai, mtoto ni amegeuza macho, yani ukiangalia sijui hata nielezeje jamani.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Kwa miujiza alionitendea.
Amina. Ni mara yako ya kwanza kufika katika madhabahu ya Mlima Moria?
Hapana, sio mara yangu ya kwanza.
Mtumishi aliyeomba na wewe ni wa madhabahu ya Mlima Moria?
Hapana.
Ni wa kanisa lingine.
Nilikuja kanisani hapa nikiwa na mimba mtoto wangu wa kwanza, ile huyu hapa sikuja.
Amina.
Ila nimekuja hapa kutoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa kunirudishia mtoto wangu. Maana mtoto nisema ni kama alikuwa.
Amina, amina, amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Sasa hivi mtoto ni mzima kabisa wa afya.
Mzima ananyonya, maana mtoto nilikuwa nikimpa nyonyo anyonyi. Unaulizwa mtoto ni wa miezi mingapi? Mtoto ni wa mwezi mmoja. Nyonyo anyonyi, ukimpa nyonyo kwa nguvu anatapika.
Amina. Basi amini kupitia siku ya leo Mungu anaenda kumponya mtoto. Amina. Pandisha kiwango chako cha imani tu, utamwona Mungu isivyo kawaida. Amina. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anatenda, mtu wa Mungu. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu kwamba sijamuona Mungu. Wewe unajua ulikotoka na unakokwenda. Amina. Umemwona Mungu kivyako, endelea kusonga mbele. Ndio kwanza tuko mwezi wa pili leo, Mungu katupa tena mwezi mwingine tukiwa na afya na nguvu. Hebu tupige tena makofi na vigelegele kwa ajili ya hilo. Amina. Basi watu wa Mungu, hizo ndo shuhuda ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Wako wengi wametendewa na leo ni wachache tu. Kila Jumapili watu wanashuhudia. Na wewe ambaye umefika kwa mara ya kwanza, mara ya pili, usikate tamaa, usione kwamba umekuja katika madhabahu ya Mlima Moria kwa bahati mbaya. Hapana, liko kusudi la Mungu lililokuleta mahali hapa. Amini siku ya leo kupokea zaidi na zaidi. Amina. Pia nipende kuwakaribisha wale wote ambao Mungu amewajalia basi vibebeo au tunasema ni pochi au ni wanaume wanasema zile ni vinani vipima joto. Basi iko sehemu maalum pale iliyowekwa kwa ajili ya kuhifadhi hivyo. Peleka pale ukahifadhi pochi yako, ukahifadhi kibegi chako kwa ajili ya uchaji wa ibada. Na wewe ambaye Mungu amekujalia basi simu unaweza ukaizima kabisa au katika hali ya mtetemo kwa ajili ya uchaji wa ibada zaidi. Amina.